Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego ametoa maagizo hayo kwenye majumuisho baada ya kukagua baadhi ya miradi ya maendeleo na kukuta licha ya serikali kutoa fedha za ujenzi bado miradi hiyo inasuasua kukamilishwa, jambo ambalo ikamlazimu kutoa kauli ya serikali.
Lakini pale manispaa ambapo tumeona jengo lile limesimama, nimesema wiki ijayo nitakuwa pale. Mkakae, mjue cha kufanya. Tunataka hii miradi yote iwe imeisha, na ndio maelekezo ambayo tumepewa kwamba miradi yote iliyoanza miaka hii mitatu tuhakikishe kwamba tumeikamilisha na tumeikamilisha kwa ubora wake. Lengo ya miradi hii si kuona majengo, ni kutoa huduma ile inayotarajiwa. Kwa hiyo lazima tumalize majengo haya yaendelee kutoa huduma. Pale kwenye matatizo tukae tujadiliane.
Kwa upande wake, katibu utawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga na mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe kwa pamoja wamemhakikishia mkuu wa mkoa wa Singida kusimamia miradi hiyo ikamilike kwa wakati.
Ninachoweza kuahidi hapa ni kwamba tutatekeleza maelekezo yako na miradi yote itakamilika kwa wakati kama ambavyo umeelekeza.
Serikali ya wilaya ya Singida hapa manispaa na Singida nzima na DC tunakuja kusimamia miradi hii iweze kuisha kwa wakati, kwa sababu kwa kweli kabisa serikali ya Samia Suluhu Hassan imeleta miradi fedha nyingi sana na si kazi kuweza kuzisimamia ili miradi iweze kuisha kwa wakati na iweze kutumiwa na wana Singida. Na kushukuru sana na tupekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwa miradi mikubwa ambayo tumeipata sisi wilaya yetu ya Singida.
Awali baadhi ya watendaji ambao ndio wasimamizi wa miradi hiyo hapa wanaeleza changamoto zinazosababisha miradi hiyo kutokamilika kwa wakati.
Alikuwa hii kazi analipwa kwa certificate. Na maelezo yangu ya awali nimeeleza kwamba anatudai kuna certificates ambazo amesha raise. Ana milioni 54 plus. Sasa pale anaonekana ameishiwa uwezo au nguvu ya kuendelea.
Changamoto za mradi: malipo ya wazabuni na mafundi ya kiasi cha shilingi milioni 138 kwa wazabuni na shilingi milioni 16 kwa ajili ya fundi yenye jumla ya shilingi milioni 155 hazikuweza kulipika wakati wa mwezi Juni, wakati wa kufunga mwaka.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego leo amekagua miradi mitano ya maendeleo katika manispaa hii ya Singida na amesisitiza kwamba miradi hii iweze kukamilika mwishoni mwa mwezi huu wa 8 ili wananchi waweze kupata huduma. Nikiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.